Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Masanja Mkandamizaji pamoja na mashabiki mbalimbali ambao wanazidi kumchana kuhusiana na kitu ambacho kiliweza kutokea na by the way sasa hivi kinaenda kinaisha kwa sababu story ilikuwa ni kubwa sana kuhusiana na ile issue ya katibu wa kanisa lake kuweza kujiua kisa inadaiwa ni mwanamke wake. Kuna mengi ambayo yalizungumziwa na Mange Kimambi aliweza kusema kuwa ametuma watu waende kanisani kule wakaangalie kwamba kuna utaratibu gani ambao unaendelea baada tu ya kifo cha huyo katibu. Lakini wale wapelelezi wa Mange Kimambi walipofika kanisani kwa huyu Masanja Mkandamizaji Feel Free Church, wakakuta hakuna utaratibu wowote ambao unaendelea kuhusiana na kifo. Yani ibada inaendelea kama kawaida as if kwamba hakuna kifo chochote ambacho kimetokea, mmoja wa waumini wao wamekufa. Yani ni wako tu nomo, wanaendelea na ibada fresh. Sasa Mange Kimambi akaja akasema wanafanya hivyo ili kupoteza huu upepo ambao unaendelea huku kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana, kanisani hakuna programu yoyote kuonesha kwamba kuna msiba umeweza kutokea, moja kati ya waumini wao wameweza kufariki. Lakini pia ikasemekana kuwa hata katika mazishi ya huyo katibu aliyeweza kujinyonga sababu ya mke wa Masanja Mkandamizaji, inadaiwa kuwa hata Masanja pamoja na mkewe hawakuweza kufika pale msibani, maanake hawakuweza kwenda kumzika aliyekuwa katibu wao wa kanisa lao la Feel Free Church. Kitu ambacho watu wengine wakatafasiri sivyo, lakini watu wengine pia wakaelewa situation kuwa ni kupoteza ile taharuki kwenye msiba, kuwa labda wangeenda angetokea mambo mengine, au sio? Kwa wakaamua kuchili nyumbani, mazishi yakaendelea kama kawaida. Sasa kuna huyu hapa shabiki bwana akaenda kwa Masanja Mkandamizaji siku ya leo, akanasema anajiita Baba Nishama. Amekuja na kumwambia Masanja Mkandamizaji kwenye akaunti yake kuwa wewe unataka sisi kuja tu hapo kanisani, ila tukifa wewe huji kutuzika bwana. Katibu umeshindwa kumzika sembuse sisi waumini. Akiweka emoji ya kunyosha mikono juu. So huyu hapa anamchana Masanja Mkandamizaji kuwa Masanja bwana, yeye kitu ambacho anakitaka ni kwamba watu waende pale kanisani kwake. Lakini huyu hapa anasema wakifa Masanja haendi kuwazika. Anasema ameshindwa kwenda kumzika katibu wa kanisa lake sembuse muumini. Sasa baada ya huyu jamaa kuwa amesema hivyo, Masanja Mkandamizaji ikabidi amjibu kwa kumwambia kwamba basi njoo nitakuzika. Akaweka emoji ya kucheka kuwa kama wewe unataka kuzikwa, unaona kuja kanisani kwangu mpaka inshu nije nikuzike. Masanja anamwambia basi njoo na ukija nitakuzika. Na ukija nitakuzika. Ni majibu ya Masanja Mkandamizaji kwa huyo muumini bwana aliyesema sisi tukija kanisani kwako hutuziki. Sasa huyu hapa mwingine akaja akasema, mtumishi wa Mungu mwenye misuli ya imani, hongera sana kwa ushujaa huo mkubwa. Hicho ni kipimo unachopimwa sasa, sio kipimo cha wanadamu, ni kipimo cha Mwenyezi Mungu. Anasema mwenyewe hujalengwa wewe wala mke wako. Anasema mpendwa, kilicholengwa ni huduma yako. Simama, usiruhusu shetani ajitwalie utukufu. Utakimbiwa na watu uliowaamini na kuwapenda, lakini Yesu ni mtetezi wenu, mtakuwa salama. Acheni waongee, wanadamu wana maneno sana, lakini Mwenyezi Mungu analo neno lenye nguvu. Huu ni muda wa kuona thamani ya kitu ulichokibeba, huduma. Anasema kwamba mkono wa Mungu wenye uwezo, mkono wa Mungu wenye uwezo, nguvu uliotukuka, utawavusha katika hili, katika kila hatua. Anasema kila level ya utumishi ina majaribu yake bwana. Yapo mwingine pia akaja akasema ni changamoto kubwa sana, lazima kutumia nguvu kubwa mno kupoteza, ila upande wa pili kuwa na amani ya kweli hapana isee.
Unatakiwa msaada mkubwa mno wa counseling. Anasema kwamba asirelax kama upo, kwamba usirelax kama upo poa. Hapa mwingine akaja akasema kwamba wacha wafu wazikane baba, wewe endelea na huduma. Binadamu hawaishi kusema. Anasema omba sana, majaribu mengine yanakuja, Yesu anakukumbusha omba. Yakaja akasema kwamba sasa hapo ukute wataenda mwenzio anashukuru kifo cha katibu, maana hata hajamtaja hata kutoa pole. Jamani binadamu. Yapo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasemaje huyu? Anasema kwamba tuendelee kuomba sote kwa pamoja. Huyo mwingine akaja pia akasema kwamba mbona Msukuma kavaa gauni lile wiki nzima jamani. Kwa sababu kwamba katibu karudi, watu wanamzumu mke wa mtu. Huyo akaja akasema pasta nakukubali sana. Anasema kwamba Mungu muumba mbingu na nchi akusimamie katika hili pia utavuka. Watu wanazidi kumuunga mkono pasta kuwa Masanja Mkandamizaji aendelee kuwa na imani kwa sababu ni moja kati ya majaribu ambayo anayapitia. Unaona bwana, ni moja kati ya majaribu ambayo anayapitia. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Hapa naona huyo akaja akasema tunachojua katibu katibua. Huyu mwingine akaja akasema toka tukio litokee kila nikifungua Insta ni mahubiri ya Masanja Mkandamizaji kuliko yalivyokuwa mwanzo. Huyu akaja akasema kwamba yes, chapa neno, achana na mapenzi. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.